Yako itatémoigner. Ukinipa amen nikutabirie. Kila ndoto ya mzuri yenye ulishaona, kila méditation ya kabambi yenye ulishafanya, asubuhi ya leo usikufake bila kuiona katika jina la Yesu. Aïe, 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 aïe. Je lève ma main droite et je prophétise toutes les bonnes révélations que tu as déjà eues. Avant que tu quittes cette terre, tu témoigneras que cet homme a un Dieu vivant. Hautakufaka na uyaona kenye Mungu alikuambiaka. Sema ndaviona, ndavigusa, ndavisikia, ndavishuhudia. Let amen 4 fois. Parce qu'aujourd'hui, je dois... Msogea. 1, 2, 3, 4 jeunes garçons. Oh, bale wenye bayaoa. Bale wakesheni. Hii viti iko huku mbele, mkamate hawa jeune ndatumika nao. Si Mungu wa evangeliste. Wende kule. Sema cette fois-ci. Ile verset 8 inasema mzuri sana. Kiswahili pale nasema nini? He Yuda, ndugu zako watakusifu. Pale tosha jina ya Yuda, tia yako. Sema yako. Gabriel, ndugu zako watakusifu. Mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako. Unaona mkono wako utakuwa na nyonga walozi. Wana wa baba yako watakushuhudia. Wewe utakuwa na solution ya kupana mfamia yenu. Endelea. Ee Yuda, wewe ni mwana simba. Erezma nyibote muko wana simba. Unarudi toka mawindo mwanangu, kama simba unyemelea na kulala chini kama simba dike, nani asubutie kumwamsha? Mnajua kunyemelea? Kunyemelea ni kutembea bila woga. Semene hii utatembea bila woga. Judas, tu recevras les hommages de tes frères, donc tu seras loué partout. Upite huku watu wanakutapa, upite huku watu wanakutapa. Jehova ataifanya. Weka mkono wa kuume juu, sema kwa jina la Yesu, Baba unisaidie nielewe ujumbe ya leo. Rehema na fadhili zako ziwe pamoja nami katika jina la Yesu. Amen. Jacob alitumika miaka 7 apate mwanamke anaitwa Rahel. Mvei ya mariage wakamwima Rahel, wakamletea Lea. Biblia inasema wakati walileta Rahel, Mungu akafunga tumbu ya Rahel. Rachel origine yake ni mbaya. Ukisoma Biblia bien, wanasema alikuwa très belle taille, sura, mais alikuwa mlozi. Na kenye kilimfanya akuwe mlozi ni juu baba yake Laban alikuwa anafanya miungu yake, alikuwa anaitambikia na ule Rachel. Rachel alikuwa geôlier, kipenzi cha baba, na alikuwa anapenda njoo akuwe héritier wa uchawi ya baba yake. Lea akukuwa mlozi. Kupendewa na mlozi sana inafanyaka kuachia heritage yake. Ndio maana kuna mtu mwenye Mungu apendake akupende, omoa akuchukie, hata kama ni wa jamaa yako, paske Mungu hataki akuachie mikoshi yake. Huko wengine chuki ni profesia ya kusema we naye amuko sawa sawa. Alipenda sana Rachel na akamwachia uchawi. Muko nanisikia vizuri? Juu maisha ya Jacob ilikuwa na laana. Jacob alikuwa na laana ya kuiba baraka ya ndugu zake. Esau alikuwa na laana ya kusema uongo. Ikaomba ile laana ndio imkutanishe na Rachel. Ikaomba ile laana ndio ifanye apende Rachel sana. Unaona kama mtu ana laana Inaweza kupatia mariage itakusumbua maisha yako yote. Hakuna mwana nisikie. Pamoja na Rachel kuwa mchawi, mtumbu ya Rachel hamkukuwa utimilifu wa ahadi Mungu alipatia Yakobo. C'est tellement profond. Yakobo iko na ahadi ya kuzaa watoto 12 au mataifa 12. Au moment où Rachel ni tasa. Manake ahadi yenye Yakobo iko nayo itachelewa akikamata Rachel. Lakini kwenye uzazi iko ni kwa Lea. Ni yeye hapendi Lea, yeye anapenda Rachel. Aliwaza ni choix, kumbe ni pouvoir ya malédiction. Bon, pour que nikuprouve que Rachel alikuwa mchawi, wakati walitoka kwa Laban bakakimbia, mwenye aliibaka miungu ya baba yake ni nani? Ni Rachel. Basi hawezi iba kenye ujue valeur. Maana alikuwa anajua kama bila ile uchawi hawezi ishi. Mungu naye ni mwaminifu. Après kutumika seta kuliko wamletee Rachel, bakamletea Lea. Lea alikuwa na shida za mingi sana. Shida ya kwanza ya Lea, alikuwa âgée kushinda Jacob. Ya pili, alikuwa na macho madhaifu, macho malienge. Ya tatu, alikuwa na sura mbaya. Kuambia uko na sura mbaya haiko kitusi, kama iko vile manake uko vile. Lea alikuwa na sura mbaya, Rachel hakumhangaikia. Me Mungu akaona kwenye utimilifu wa ahadi za Yakobo ziko ni ndani ya Lea. Lea sura mbaya, lakini roho mzuri. Lea sura mbaya, lakini tumbo inazaa wafalme. Mungu ndio anajuaka. Kwa hiyo wakati fulani dada, ukiona unakazana na shwa shwa shwa, mimi napeleka garçon wa hivi wa mrefu wa mfupi wa mafosete, garçon wa mataille, wewe ndio unayua. Ukiona vinakatala, ambia Mungu mapenzi yako ifanyike sasa. Mimi nilishafanya yote na iwezekana. Kumbe Mungu anayua, unaweza penda huyu meafae kwako. Bakamletea Lea. Lea akazaa mtoto wa kwanza anaitwa Ruben. Lea akasema hivi, Bwana ameona mateso yangu, amenipa Ruben. Nini naonaka? Tafsiri nyingine, Mungu anaona mimi Lea siku yake na macho, ananipatia macho ya maisha yangu. Mungu acomble vide yako asubuhi ya leo. Ile amena haifike fasi. Mungu acomble vide yako asubuhi ya leo. Huyu ni nani? No, no, sema macho. Macho ya nani? Choi. Muko hapa? Mkuye huko. Ni wawili. Huyu anaitwa Simeon, huyu anaitwa Lawi. Saa alizala Simeon na Lawi anasema hivi, kwa sasa moyo wa mume wangu utaambatana nami. C'est-à-dire huyu hapa ni lisikio, kisha huyu hapa ni roho. Kwa sababu saa alizala akasema Mungu amesikia maombi yangu. Hapa anasema Mungu ameshuka ili ambatanishe moyo wake na wangu. Maana huyu ni attachement. Huyu Yuda mtoto wa ine. Saa alizaa Yuda, hapana Yuda Iskarioti. Mtege masikio. Saa alizaa Yuda akasema watu watamsifu. C'est-à-dire huyu ni louange. Hii siku zote Rachel yazaa. Hao ni watoto wa nani? Mungu ni mwaminifu sana. Huyu si ndio Lawi? Musa alizaliwa kwa nani? Kwa Lawi. Huyu si ndio Yuda? Daudi alizaliwa kwa nani? Daniel kwa nani? Yesu kwa nani? Unaona kama ukikatala Lea, unakatala Yesu asizaliwe. Sasa Yesu yuko mjamaa ya nani?
Ambia ndugu yako, naona leo yangu, lakini kesho hauijui. Mtu mmoja aseme amen. Huyu tulisema njoo nani? No, si macho. Huyu si masikio. Huyu si ni roho. Huyu si ni kinywa. Si ndio vile, si ndio louange. Unasifu na nini? Okay, turudilie, sema tena. Niseme hivi, kenye macho yako iliona, kenye masikio yako ilishaka sikia zamani, kenye roho yako ilishaka waza zamani, kinywa yako itaisifu siku moja. Ay, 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 ay. Kama kuna kitu kenye roho ya macho yako ishapenda zamani, ukasikia imani kaongezeka, je le déclare comme ton père, un jour tu témoigneras avec ta bouche au nom de Jésus. Nipe amen zaidi ya voisin. Nonaona aba ba ine njo wakati representant ya Israel. Au yanielewa? Juu Israel itoke Misri, iliomba Mungu sasa ongea na Musa akiye na hii maneno. La kwanza Mungu akamwambia Musa, nimeshuka, no, roho yangu inaambatana, nimeshuka. Na nyuma ya bahari ya Shamu wakasifu wakaabudu, kwa sababu iliomba hao wote waine wapate kuenea. Sema nitaona, sema nitasikia, sema nitaambatana na Bwana na kinywa changu kitamsifu Bwana. Na niko na amen zaidi ya jirani yake. Ambia ndugu yako mwalimu ataongea. Papa, kenye Mungu anapermettre macho yako ione, roho yako ikimedite, masikio yako ikisikie, kuna siku utajigusa kwa mikono yako, kisha kinywa yako itatemwa. Parce que aujourd'hui je dois marcher avec le chiffre 4. Praise the mighty Lord. Mtoto wa kwanza anaitwa nani? Sema Reuben. Note bien. Mtoto wa kwanza ambaye anakuwaka na vita sana mjamaa ni mtoto wa kwanza. Ule fisi eneo wako, ule fi eneo wako mwenyewe unajitapiaka ni mateka ya shetani. Kama watamfanya kiwerewere, kitakuwa kipole kipole, kitakuwa kiduruduru, paski anajua shetani huyu akireisir aba na reisir, na huyu akibebea mimba kwao bali wanaweza haribika. Mtoto wa kwanza ni vile. Mtoto wa pili ana vita za hatari sana. Huyu tawafasiri. Mtoto wa tatu ana vita ya hatari sana. Huyu njoo anaepukaka. Mtoto wa nne. Ndio. Kuko ba nne hapa. Afanye hivi. Nyie mko bien. Ba kwanza yuko hapa. Eh? Ba pili. Batatu. Banawambia kila ibada iko na maana yake. Kila siku iko na ufunuo yake. Shetani akasema, huu ni macho. Shetani anapitiaka vile vile vyako. Huu ni macho. Okay. Akamfungula macho ya buzinifu. Akalala na bibi ya baba yake. Si macho. Sogea. Babake alikuwa na wanawake wanne, amjue vile. Alikuwa na Bila, Zilpa, Rachel na Lea. Mbali wachakazi tu wale wa baba wake alikuwa nao. Reuben akaona Huyu ndio mimi nakamata. Kalala na umoya. Tena kukitanda baba yake. Si macho. Endelea kuona. Akakia lomba msamaha. Baba, nimezini na bibi yako. Bali mubana. Akasema, oh, nisamee. Baba akamwambia mimi nakusamehe. Viishie pale. Kumbe Yakobo anafanya nini? Anaweka. Kuna msamaha usiambie mwanadamu. Kuna vitu mwanadamu hawezi samehe. Wa kuvisamehe ni Mungu tu. Simeo, si njoo huyu. Nimesikia. Si huu ni masikio? Huu ni nani? Ni roho. Bakikwambia maneno ya mubaya, nani mwenye anasikiaka? Sikio. Nani mwenye anasirikaka? Unaona kama hawa wawili walikuwa na hasira ya hatari. Bakasikia habari kama baliviole dada yabo Tamari. Mnasikiaka vizuri eh? Wale watu wa Shekemu wanakia kulomba msamaha, mtusamee kabisa. Jacobo akamwambia mbele tuwasamee, mfanye circoncision ya mgini mzima wanaume. Bakaitika, bakafanya circoncision. Busiku hawa wawili wakalamuka na mipanga, bakaenda chinja wanaume yote. Bakachinja wanaume wote, kata vichwa, kata. Juu walikuwa na mablessure deja, balifanya circoncision mchana, kuna kisi ya kukimbia. Bakachinja tena na manyama ya kinaume bakachinja, na bebe wa mwanaume bakachinja. Hawa wawili. Sogea huko, muendeleshe hasira tu. Kuko maneno nyusikue nasikia, itasirikisha roho yako. Masikio yako haiko pubele ya kusikia kila kitu. Hawa wawili. Huyu anaitwa nani? Yuda. Tuelewane bien. Huyu akafanya dega. Mnakumbuka mu Genèse 38, mu Genèse 34 njo hawa wanauana. Mu Genèse 38 njo huyu Yuda analala na mwalikazi wake. Mnamuita mwalikazi? Mwaliana. Manake bibi ya mtoto wake. Anamwachia sentire, anamwachia fimbo. Si njo huyu Yuda. Kasharati ka nguvu. Sentire anapana, ndo alikosa lare, akaona tu sentire fanye nini? Iende, kila kitu iende. Bote wanaenea hapa. Ah, ni example. Metawabariki sana. Ambia voisin mwalimu ataongea. Eske aba bote hapa kabisa kuko mwenye anastahili? Huyu ni nani? Eh? No, no. Sema muzinifu. Na, si ni exemple. Basi si kazi yake. Haiko weye. Huyu ni nani? Aba wawili? Si ba wazi kwa wazi. Ule papa kule. Si tena ye kasharati ka nguvu. Juu hata wewe peki. Mtoto wa bibi ya mtoto yako. Donc yake na ya huyu. Sio kama inatakwa. Mwalimu ataongea. Sa Jacob anazeeka, anataka kufa, akasema nyie bote mkusanyike, watoto wangu niwabariki, niwaambie mambo itakayo watokea. Anaanzia kwa nani? Anaanza tapa Ruben. Anasema Ruben, wewe mzaliwa wangu wa kwanza, shujaa, nguvu za ujana wangu ni wewe Ruben, lakini sai na kunyang'anya uzaliwa wa kwanza kwa sababu ulipanda kukitanda yangu. Autrement dit, nilikudanganyaka sikukusameheaka na kulaani kutoka sai hautakuwa mzaliwa wa kwanza na hautaishi maisha marefu. Anabarikiwa huyu. Tunalaini. Anasema we Simeo na Lawi, ninyi ni wauaji na laani ya sira yenu, na mimi nawatosha mu assemblée ya Israeli.
Ninyi hamtastahili kuingia murenyo ya Israeli kwa sababu juu ya hasira mlimuua mtu. Geukia voisin mwambie punguza hasira. Punguza hasira. Acha madecision ya mubaya mubaya. Si Simeon na Lawi, si Lawi si ndio alizala Musa, umjue vile. Musa hakuingia Kanani juu ya nini? Musa hakumuua mtu. Kazi yake ilikuwa ni uuaji tu. Nabii lakini roho ya hasira. Na wakati mimba yake ilikuwa mtumbu, Farao akasema muue watoto wanaume wote, kwa sababu tate yake alifanyaka nini? Aliwaka wanaume. Ilimfuata ile mbegu. Unaweza kuwa nabii, unaweza kuwa kiongozi, unaweza kuwa mwimbaji, na ile roho ya hasira baki kushika microphone ipiga chini, kwa sababu roho ya hasira iko juu ya maisha yako. Simeona Lawi, ninyi roho ya hasira. Deja tuambiane kweli. Huyu bwana mlaani juu ya nini? Si juu ya uzinifu. Hawa wawili juu ya nini? Niwapoze question. Sasa kuna laani hapa. Yuda alikuwa anasema nini? Sina alikuwa anajua tu kama na mimi bakinifika juu zambi ya ule. Geukia wazee mwambie tuko na zambi shie bote. Mwambie vile. Mais j'aime ce message. Sema cette fois-ci. Sawa nafika kwa Juda. Langage ina changé. Anasema Yuda, ndugu zako watakusifu. Wewe ni mwana simba. Nani atakaye kushinda Yuda? Anaexagere, anasema na fimbo ya ufalme haitatoka mikononi mwako. So Yuda kuna jiuliza, mie zambi zangu vye akusikiaka au alisikiaka? Niko na habari njema juu yako. Mtu mmoja aniambie cette fois-ci. La première déclaration, ile kinywa yenye lilaani wengine sa itafika kwako. Cette fois-ci ita changer langage. Amena iko chini sana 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 sana. Ile kinywa yenye lilaani wengine sa itafika kwangu na kwako, ile kinywa ita changer langage. La même bouche qui a maudit les autres, c'est la même bouche qui te bénira au nom de Jésus. Je lève ma main droite et je dépose une parole forte dans ta vie. Les autres ont été maudits peut-être par cette bouche-là, mais par la bouche, la même bouche, Dieu va te bénir au nom de Jésus. Ile ile kinywa yenye lilaani bakubwa yako, ile ile kinywa itakubariki wewe. Nipe amen zaidi ya voisin. Deuxième question. Malédiction ya Ruben iko sans cause wala avec cause? C'est avec cause. Ya Simeon na Lawi iko sans cause wala avec cause? Maintenant, bénédiction ya Juda iko sans cause wala avec cause? Hein? Sans cause. Parce que naye ni nani? Ni mwenye zambi. Mais pourquoi aba analainiwa, huyu anabarikiwa? Parce que Mungu anadeklare mulua. Mungu anasema hivi: nitalaani jamaa mpaka kizazi cha nne. C'est-à-dire malédiction itajiarrêter kwa mtoto wa nne, njo mwenye atakuwa mwanzo ya baraka ya jamaa. Or ukisoma Biblia vizuri, Yuda ni mtoto wa nne wa ile jamaa, na Yesu alizaliwa mtribu ya Juda. Manake Yesu ni quatrième personne. Ndio maana mtanuri ya moto alionekana mtu wa ngapi? Mtu wa nne. Akafufula Lazaro siku ya nne. Ukiingia ndani ya Yesu Kristo, laana ya jamaa yako inajiarrêter kwako wewe, parce que tu es la quatrième personne de ta famille. Nipe amen zaidi ya kawaida.
Goliath pouvait insulter Israël pendant 39 jours, mais 40e jour, un fils de Juda, David doit se lever pour mettre fin dans la vie de Goliath. Manake laana ya huyu inakuwa arrêtée, hastahili, mais inakuwa arrêtée juu ni wanne. Or chiffre 4 ni chiffre ya grâce. Chiffre 4 ni chiffre ya neema. Natabiria mtu wa neema tarehe ya leo. Laana yenye ulikuwa nayo inakuwa nulle et sans effet. Sema sistahili baraka, lakini huyu muko hapa, huyu anaweza critiquer huyu, mnanielewa vizuri? Atamkritikia, atasema sikaonewe, situko na zambi moya shie bote me koma yeye Jokia voisin mwambie tuko na zambi moya mais tuko sawa sawa. Mwambie vile tuko na zambi moya mais tuko sawa sawa. Huo mtu mwenye aujue maalliance yake na Mungu, Masakrifisi yake na Mungu aijue, Anafaa mazambi mimi najua mimi anafaa mariage. Mungu ananionea tu, hapana. Mungu aonee. Sacrifice za ule mtu hauzijue na Mungu ziko namna gani? Au haujue mama yake alifanyaka nini juu ya kazi ya Mungu? Au haujue agano gani yenye iko juu ya maisha yake. Ndio maana majijima za wanadamu hazikuwake na maana, paske mwanajua mtu ni Mungu. Bajuda biko hapa ni batabirie. Laana yenye wazazi wenu itajistope kwenu nyie. Mikoshe yenye watate yenu itajistope kwenu nyie. Mauti iliangamiza wengine itajistope kwenu nyie. Asubuhi ya leo ni mwisho ya laana ya jamaa yako. Weka mkono juu useme cette fois-ci. Leta makofi kwa ajili ya rehema ya Bwana. Na hii baraka hata mama yake ye peke alisema ndugu zako watakusifu. Unaona maana ndugu zako watakusifu. Donc tu auras un bon témoignage. Dada, kaka, moko hapa, mama, baba, mahali pote kwa utafika, ndugu zako watakusifu. Hata mkwe murenyo, ndugu zako watafanya nini? Watakusifu. Huyu anabarikiwa kwa sababu ni mtoto wa ine. Shika mkono ya voisin mwambie haiko minjo mimi nilipenda nikuwe hivi. Ni neema ya Bwana. Unajua madhaifu yangu ndiyo bakia nayo. Me hautanipa kitu, mwananiua ni Mungu. Njoo atanibariki. Deuxième question. Aba batapenda huyu. Batamsikilia nini? Aone kama anasikilia wivu juu washinda kitu fulani. Ukiona watu wakusikilia wivu maana yake hivyo temuko mkibashinda neema fulani ifo jalousie. Ukiimba kubashinda oh, anakuwa na madawa. Ukipreshe kubashinda oh, tumchafule tumuzimishe. Ukikuwa mrembo oh, anakuwa baraka. We vumilia tu, baraka yako ndio vita yako. Kuna mtu aseme amen. Mais niko na bonne nouvelle juu ya Ruben. Tribu ya Ruben ilikuwa nafanya njoo alikuwa wa mingi mu armée. Unaona balikuwa wana maisha. Watoto yote alizala wengi sana. Alizala watoto mamilioni. Balikuwa mu armée ya Josué, mu armée ya Moïse. Aba. Balikuwa wanakufa sana mu armée. Akiingia muvita banakufa. Kumbe kwa laana yenye Jacob alidepozaka pale. Ndio maana mbele ya kufa ya Moïse, Deutéronome 34, akaambia Ruben, tribu yake ishimame hapa. Akasema partir ya leo mie Moïse mimi natosha laana yenye Jacob alitia kwa maisha yako. Akasema Ruben tu vivras. Kuanzia leo Ruben hautakufaka. C'est-à-dire baba wa kiroho iko na nguvu ya kutosha laana yenye baba wa kimwili alitia. Ukinipa amen, mimi natosha ile laana kwa maisha yako. Ukinipa amen, laana ya shangazi yako mimi naitosha asubuhi ya leo.
Laana ya myomba yako mimi naitosha asubuhi ya leo. Laana ya shangazi yako mimi naitosha asubuhi ya leo. Comme Moïse a déclaré sur la vie de Ruben, Ruben tu vivras. Moi aussi je déclare plus que même Moïse. We mwenye uko unanisikiliza utaishi kuanzia leo na ile laana mimi naitosha. Après ile déclaration, hii jamaa ikaanza ishi na ikabarikiwa. Rudia nafasi yako. Utaishi maisha marefu. Ile laana haiko tena juu yake. Isha toka. Mungu naye ni mwaminifu sana sana. Anatafuta mtu atasaidia Israeli Mokozi, anamtosha mutribia huyu. Musa alizaliwa hapa. Anatafuta mali makuhani makubwa, Aruni alizaliwa hapa. Miriam mwimbaji mkubwa anazaliwa hapa. Wale Walawi mnasikiaka Walawi walizaliwa hapa. Mimi nauliza Mungu, huyu ashalainiwa, unatafuta tena aye bashujaa bazaliwa hapa. Mungu ananiambia Gabriel, nenda kwenye laana iko. Ndio naendaka nitoshi yako watu ambao watapushe. Kama jamaa yako ilikuwa na laana, wewe ndio utakuwa mwanzo ya baraka mwa ile jamaa. Hata kama uko mtribi iko saa ya Levite, me ile tribi ndio kwenye Mungu atatosha mashujaa. Nani anipe amen? Nitabiri kitu juu yake. Baba yake na Abraham alikuwa mfumu, lakini Abrahamu baba wa imani. Mama yake na Jefte alikuwa kahaba, lakini yeye alikuwa shujaa. Mama yake na ule Sulemani alikuwa mwanamke wa nje ya ndoa, lakini yeye mtu wa hekima. Haijalishi uko wa familia gani, Mungu anaweza kukutosha mwa ile jamaa na anakuweka juu. Kwa hiyo laana ya watu wawili hawa tunaiondoa kwa jina la Yesu. Rudia fasi yenu. Tunabaki na nani hapa? Sema mfalme. Hey, pastor, mnakumbuka kazi ya Yuda? Mu Biblia alikuwa na kazi gapi? Kwanza alikuwa mchungaji wa kondoo. Alikuwa anakata manyoya ya siku aliona Tamari. Alikuwa mchungaji wa kondoo. Tena alikuwa anajua imba. Alikuwa louange na alikuwa mfalme. Sio fimbo ya kifalme haitatoka mikononi mwake. Si ndio Yuda? Me ile pepo ya uzinifu ilikuwa ya mingi sana. Hakukuwa na moja tu au tatu. Mpaka ukamate mwalikazi. Tunaona kama ilikuwa vitu ya nguvu. Na kulikuwa condition. Donc ule fille alimwambiaka pour que ulale na mimi unipatie franc. Akasema sina franc. Mais ndaacha gage. Unaona kama ilikuwa uzinifu ya nguvu ile. Mtu ile iko saa mtu anataka kunywa pombe hauna franga, asema panda wacha carte ya rolema. Kuna kwa wapi? Ma ile nikutaka kusema kama sizini tu sai hapa nakufa umwe sentire bakie pantalo ishuke me ubakie nayo na mkabu. Cho. Okay, huyu ndio alizala Daniel, alizala Daudi, alizala. Okay. Daudi sina alikuwa mfalme. Sina alikuwa na yua imba. Sina alikuwa mfalme. Si mnajua bien. Mais mzee Daudi. Lakini Mungu naye kweli. Mnaona kama Daudi alifanya 500 mariage. Ekonomi yote ya nchi ilikuwa madoti. Daudi alifanya mariage 500 na usimshauri. Ilifika munivo yenye haikumbuke tena mabibi yake. Anza kukuta munjia, we. Asa si kwetu njoo ulioa vendredi. Hey. Ah. Kwenu. Ah basi. Comprendre. Na hii 500 mariage ya kutosheka akakuwa na 200 concubines. Bambaraga yake 200 njo alikuwa anaeneza 700 femmes. Mais Sauli hakukuwa hata na mwanamke mwingine. Sauli alikuwa tu ye pale, ni mtoto wa Benjamina, alizaliwa na Rachel. Me Mungu anakuambia mimi nakatala Sauli. Me Daudi ni mtu kama moyo, haiko kaoneo hii. Huyu atakuwa mtu kama moyo wako haye, na baba ni mzinifu sana huyu. Sema neema. Mnanielewa vizuri?
Sema, ambia wazo usinijijie jijie sana wazo. Sikwambie uendelee mzambi. Nataka nikwambie kwamba kuna watu wana neema ya kipekee. Mpaka Daudi anasema heri mtu ambaye Mungu hahesabu zambi za. Ndio maana usiigake mtu maisha paske hamuko naye sawa sawa na ujue maisha yake. Mais malgré que alikuwa na neema, zambi ilimkute shere kule mbele. Ndio maana hata kama neema iko isikutume sana kwa maisha ya zambi, paske zambi iko na consequences zake. Mais kitu ya kabambi maisha ya mtu ni neema ya Mungu. Sema chiffre 4. Leo tunapaswa kuombea kile kitu. Parce que malédiction ya jamaa yako itajiarrêter kwako wewe. Kuko bitu, rudia Daudi. Kuna bitu maisha yenye hata unajikatalisha aye bitaukamataka tu. Sona hii damu yenye niko nayo hii iko mbatoto yangu. Itika wala ukatali. Mbegu ya kimungu iko mwatoto wangu. Damu hii deja ni connexion. Ile mnafanyaka hapa mwiji wake, twende tusalimie baba. So unanisalimia, kuna transfert inafanyikaka. Oh. Mimba ya Maria iliingia msalamu. Anamwambia tu Gabriel na kusalimu, transfer. Kama kuko bwana mlozi anapenda kuamvute mama, akikusalimia tu unaweza mulota usiku na mchana. Kama ni mtu wa upako, mikono yake tu inakugusa, maisha yako yanabadilika tayari. Ili lazima uielewe transfer. Sasa kuna kitu kenye akidanganyake, damu haidanganyake. Kama ulizaliwa mudamu ya bulozi, hata kama uko mlozi, batakuwa na kulota sa mulozi. Ndio utakuwa nalotewa sa mulozi, utakuwa unachukiliwa bila sababu, utafanya mazuri na rudia nageuka mabaya, paske mfamie yako muko damu ya kichawi. Kama ulizaliwa mudamu ya uzinifu, itika ukatali, hata ulishaolewa utakuwa unapendewa na kila mtu. Utawaza uko na charme, unapita huko bali nistongoza tena, unapita huko, ni damu ndio iko nasema huyu ni wa kulala naye kila mtu. Damu ndio iko nakuita vile. Utawaza kabisa wewe ndio unashinda mwanamke wengine. Hapana, shetani hataki wakie mwa ile nyumba, anapenda ufukuziwe mwa ile nyumba mpaka damu ukokote. Utaangalia kama ni mikoshi. Pourquoi unafatiwaka sana dada, meaona wa kukuoa, paske kuo damu inasema huyu ni wa kuchezea, hakuna kitu kingine. Kama ulitoka mudamu ya umaskini, hata uanze biashara utakuwa unatumika na difficulté, mais unapoteza na facilité. Unaambia unafaidika $10, kesho unafaidika $15, kesho unafaidika $3, kesho unafaidika $5, mais msimoya tu una perdre $5000. Njoo unakaa unasema sasa mie mbona mimi natumikaka siendelee yake mbele. Damu njoo iko na ukokota. Kuko mafamie zingine hapa, mfamie yenu mko diabete, mfamie yenu mko asthme, mfamie yenu batu wanagonjwa kama estomac zinazishaki, mfamie yenu mko kifafa, unafanya sambla na ile damu inasema utaipataka tu. Utakuwa siku moja kwa masomo kifafa inaukamatia pale, parce que damu ilikuwa. Une très bonne nouvelle pour toi. Cette fois-ci, il y aura un changement. Cette fois-ci, il y aura un nouveau départ. Cette fois-ci, laana itaishia kwako. Na jana usiku chiffre 4 ilinibana sana. Pourquoi chiffre 4 inanikuya? Ndio nikapata hii message. Kama uko hapa, we njo mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, usineglige kenda kwambia. Kama uko mtoto wa ine, usineglige. Hata bakusita kama wangapi, usineglige. Utaangalia familia tu yenye ulitoka ndani. Leo utapose fondement ya kuambia Mungu malédiction na jiarrêter kwangu. Unajua bénéfice ni kitu gani? Ikijiarrêter kwako wewe, batoto wenye uko na zala batakuwa épargné. Donc inaishia kwako, haiko kusema sasa na wewe utakuwa nayo. Inaishia kwako. Haiko juu na mérite tu, mais juu neema ya Goligota iko juu ya maisha yako. Weka mkono juu, declare, sema kwa jina la Yesu. Mi Gabriel Tikiko Mwa ile njia possession, mwa ile njia clé, laana ya jamaa yangu, magonjwa ya jamaa yangu, mikoshi ya jamaa yangu inajiarrêter kwangu kuanzia saa hii. Saa hii inajiarrêter kwangu. Batoto yangu biko épargné. Diabète, sida, cancer, tuberculose, marin, foie, gastrite, kila magonjwa mabaya ya jamaa yangu nina ikatala. Laana, piga mikono uanze katala. Inajiarrêter kwangu kuanzia saa hii, niko nasema kwangu inajiarrêter.
Ya. Uko napiga mikono yako zaidi ya pale. Uko namwambia Baba, hii laana ina ya roho kwangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu leo na ishara kwangu. Jina la Yesu, katika jina la Yesu. Panda zaidi ya pale, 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 panda zaidi ya pale. Uko naomba mama, uko naomba baba, uko naomba frère, uko naomba sœur, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila laana yote iko na sharti katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Piga mikono, piga mikono.
Ungeliomba zaidi ya pale mama.
Onode.
Yesu.
Unaona vile mkono yako iko juu, laana yako inajiarrêter pale. Batoto yako abatakuwa ba victime ya ile laana.
Yes.
Leta amen zaidi ya kawaida.
Amen.
Mungu alituambia, niliongea.